Halo, naenda na watu wananielewa? Sasa ni muhimu sana. Lakini kitu kingine inategemea hicho kiti kimeelekezwa kishughulikie eneo gani. Mwingine hicho kiti kimepewa kishughulikie eneo la mahusiano. Mahusiano, hebu sema mahusiano. Wewe kila unayekaa naye anakukubali kwa muda, baada ya miezi 2 anakukataa, hapo kifanyaje? Haina maana kwamba ni mbaya, inawezekana ni kiti ambacho kiko ndani kina influence hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naongea na watu. Unakuaga na marafiki, rafiki yako anakuelewa kwa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu anakukataa, na hata ukijing'ang'aniza wewe kwamba uendelee, unasingiziwa au unaweza ukatungiwa hata kesi. Kwa unajikuta unakuwa na mahusiano yasiyodumu, mahusiano yasiyoimarika. So you find you become someone a loser in everything. Yesu atatusaidia. Nachotamani uelewe, mwambie jirani, Yesu akusaidie uelewe. Sema tena uelewe. Eneo la nafasi pia, kwamba eneo la nafasi unayopata, kama vile mtu huyu hatakiwi kukamata nafasi yeyote kwenye jamii, kanisani au kila mahali anapoenda. Kuna mtu mwingine kiti ambacho kiko ndani yake hakishughuliki na fedha yake, hakishughuliki na watoto wake, lakini kinashughulika na nafasi yoyote atakayokuwa nayo. Mnanielewa ninachokizungumza? Unajua kuna mtu inawezekana alianza darasa la kwanza, amemaliza chuo kikuu, hajawahi pata nafasi yoyote kwenye familia, huko anakoenda na popote pale. Na ikitokea bahati mbaya ameipata hiyo nafasi, uwe na uhakika muda sio mrefu anaweza akatumbuliwa au akafukuzwa. Labda niulize muda, nani ambaye aliwahi soma darasa la kwanza mpaka amemaliza chuo kikuu hajawahi pata hata umonita? Tafadhali inua mkono. Yaani hata tu ule umonita au kuaminiwa tu na mwalimu kwamba wewe nipelekee hii simu pale ofisini. Yuko Dickson peke yake, ni wewe tu baba. Amen. Mungu atakusaidia. Hiyo ni tatizo kubwa. Yaani mnaweza mkawa mko hapa 1 2 3, huyu yuko busy, huyu yuko busy, ila wewe uko free. Si ndio? Wewe mama wawili keta kono uko free. Ina maana kama nataka kuchukua kitu manake hapa nimtumie huyu ambaye yuko free. Mnaelewa? Lakini unashangaa namwambia hivi, wewe acha kuandika, hebu nipelekee. Na huyu yuko hapa. Kinacho influence nini? Kile kiti. Si kama mnaelewa ninachokifundisha. Kile kiti kina influence huyu mtu, yani hana value at all. Kwa hiyo kuna kiti ambacho kinatengeneza, kinaelekezwa kwamba hakikisha huyu mtu unakamata nafasi yake, kwa hakuna nafasi au hakuna fursa yoyote itatokea kwa huyu mtu. Hata akijitutumua akajenga nyumba akamaliza, kwa sababu kiti kilisema hakuna kuwa na nyumba, kitakachotokea huyo mtu ni kuiuza nyumba na kwenda kurudi kupanga. Sema nafasi. Uko tayari tupindue kiti leo? Uko tayari tupindue kiti leo? Sema Yesu nisaidie. Are you ready? Tuingie rohoni tena zaidi. Mwambie jirani tuingie sasa rohoni. Andika hapo namna ya kupindua kiti hicho. Namna ya kupindua sasa hicho kiti. Na hapa Yesu akupe nguvu ya kunisikiliza. Namna ya kupindua hicho kiti. Kuna namna nyingi sana. Zingatia hapa wakati nakupa hivi vitu. Na ndani yako naamini Roho Mtakatifu atakuwa anakupitisha ndani zaidi. Namna ya kwanza ni kwa kuhama, ni kwa kuhama na kwa kujitenga, na kwa kujitenga na asili ya viti hivyo. Ni kwa kuhama na kwa kujitenga na asili ya viti hivyo, kwa kufanywa upya, kwa kufanywa upya. But my point, shika hiyo, ni kwa kuhama na kwa kujitenga na asili ya vitu hivyo, viti hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama kiti kinachokupelekea Situation mbaya namna hiyo manake ni kuhama kwenye familia hivi. Kama hiyo issue iko kwenye ukoo, dawa yake ni kuhama kwenye huo ukoo. Sasa sikiliza watu wasema, mtumishi unataka kutuambia nini leo hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jawabu namba moja, tunaanzaje sasa kupindua viti? Moja, huwa tunahama. Hebu sema kuhama. Sema tena kuhama. Sijasikia sauti za watu wengi nawaona. Sema kuhama. Na nitatumia mfano wa mtu mmojawapo hapa ambaye tutapita naye kwenye maandiko ili angalau upate kuona kwa picha fulani ya kibibilia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa kuhama, lazima uhame. Kama ni kwenye familia, uhame kwenye hiyo familia. Kama ni kwenye ukoo, tunahama kwenye huo ukoo. Okay, kama ili nielewe vizuri, tuende zamani. Mwambie jirani tuende zamani. Na kule kijijini kwetu kule. Ukienda kule kijijini, Mama Faridi, wanasema ili mpone kwenye ukoo ambao watu wanakufa, walichokuwa nakifanya inatakiwa uhame kwenye ule ukoo uende kwenye ukoo mwingine. Si ni sahihi? Wale watu wa zamani mnaelewa, si ndio? Kwa hiyo unahama kwenye ule ukoo, unaenda kwenye ukoo mwingine. Sasa kuna processes zinazofanyika pale ili uweze kuhama kwenye ule ukoo. Wangapi waliohamishwa kwenye ukoo? Huko ni kijijini, inua mkono kama mliohamishwa. Au wangapi wameisikia habari ya kuhama ukoo? Kuhama ukoo, inua mkono kama umeisikia. Wengine hawajasikia. Wengi ni wajuzi juzi. Kwa hiyo ilikuwa mpaka uhame, lakini licha ya kuhama, umeisikia kuna familia fulani imetengwa. Umeisikia familia imetengwa? Hebu ulize mzee, umeisikia familia imetengwa? Umeisikia hiyo Mwakenya, familia kunakuwa na sababu, wanasema kutokana na familia hii ni wachawi, kwa hiyo wametengwa na jamii. Sasa uwe na uhakika watoto ambao hawajazaliwa kwa muda huo, hata wakija kuzaliwa baadaye, hao watoto kuna wakati wanatumikia makosa ile familia iliyotengwa. Ukitaka kwenda kuolewa au kuoa kwenye ile familia, wanasema hiyo ni familia ambayo ilitengwa, wewe ukioa pale, sijui itakuwaje. Kwa hiyo mabinti unafika muda wa kuolewa, hawawezi kuolewa kwa sababu ni familia ambayo ifanyaje? Ilitengwa. Vijana wakitaka kuoa, kule wanakoenda kuoa, wanasema nataka kuolewa na ukoo gani? Ule ukoo ulifanyaje? Ulitengwa. Sasa unafanyaje ili wewe unayetaka kuoa sasa Edwin, ili uoe na ulitengwa, ni lazima utangaze umehama kwenye ule ukoo ili upate mke. Lazima utangaze umehama kwenye ule ukoo ili na wewe ufaidi maisha ya jamii nyingine. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Halo? Wangapi wako tayari kuhama? Na hili wiki nitawahamisha watu physically. Physically utahama. Najua nitakuwa na vita kubwa, lakini hili wiki utahama tu. Maadamu uko tayari, lazima uhame. Sometimes unatumikia viti si vyako, Mwakionya. Unaposema ule ni Julius Mwakionya Twengelepo, lazima muelewe huyo Twengelepo alikuwa na asili gani, na lazima ujue umekata vipi connection ya wewe na Twengelepo. Sasa unaweza kuwa umeokoka, ameokoka Julius, na ulipookoka ni Julius, bado ile nguvu ya Twengelepo iko ndani yako. Una uhakika gani Twengelepo ameokoka? Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naongea na watu wananielewa. Sukuma mtu mwambie sikiliza kidogo utaelewa tu. Akina Twengelepo walikuwa wanaabudu msituni. Wanaimba ile nyimbo zinaitwa ni ngoma. Tin, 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 tin. Tin, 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 tin. Sasa utashangaa hapa imepigwa ibada kuabudu. Kuna mtu unahisi ni upako umeshuka. Unashangaa katikati ya kuabudu unasikia tu ting ting ting. Sukuma mwanzo mbili, sikiliza itakusaidia. Kwa hiyo lazima vikatwe vile vitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari tuvikate ili wiki aisee? Vitakatwa. Sema viti.
Utaelewa tu ninavyoendelea huko mbele. Kuna wakati fulani unajishtukia umeshaharibu, eti umeshaharibu ndio unajishtukia, ala, imekuwaje? Anyway basi. Ngoja nikajipanga. Unapoenda kujipanga tayari umeshaharibu na umeshatengeneza kovu. Tayari kuna kovu la nafsi mahali fulani. Na hata tukikuangalia leo kila siku ni mtu mwenye makovu huko ndani. Na ni makovu hayatokani nayo, yanatokana na aina ya kiti ambacho kinakaa ndani yako. Sasa ili angalau kuponya, ili tubaki na kuponya jeraha ulionalo Edwin, tupindue kiti. Tukishapindua kiti, tutaponya kovu lilonalo saizi, lakini tutatengeneza mazingira kesho, kesho kutwa uwe salama. Kuna mtu mmoja aliyesema ni kweli watu wengi watafika mbinguni, lakini kuna watu watafika mbinguni wamechoka, wako hoi. Hebu tutafika mbinguni uko kwenye wakati gani? Choka mbaya. Yaani unaingia mbinguni umeponea chupu chupu yani. Unafika kwenye geti la mbinguni unasema sikutegemea kama ningefika. Umechoka. Kuna vitu vinaweza kukufanya ukachoka. Na nisikilizeni vizuri. Nilikuwa najaribu kufanya observation. Sijawahi sikia, na kama niliwahi ni kidogo. Mara chache sana walokole waliwahi kufurahia maisha yao. Ni walokole wachache kati ya 100 ni wawili au watatu ndio watakwambia wanafurahia maisha duniani. Nikaja kuelewa tatizo ni nini. Mungu akanisaidia, tatizo ni aina ya vitu viko ndani. Mtu anakaa kwa Yesu lakini kile kitu kimefanyaje? Kiko ndani. Na ukiwa kwa Yesu unatamani kufanya mambo fulani fulani ya Yesu, ila kwa sababu kuna kiti kingine kiko ndani huwa kinakupishanisha na yale mambo ya nani? Ya Yesu. Na hata ukipatia kuyafanya unayapatia kwa maumivu, ni baada ya kuumia na kuteseka sana. Uongo wewe? Muulize ndio, mambo mengi uliyopatia ni baada ya kuumia mno. Asilimia kubwa ya watu waliokoka wanatamani kurudi utotoni kwa sababu wanagundua mwishoni kwamba walikosea kuamua. Wanagundua mwishoni kwamba nilikosea kuamua. Aha, nikirudi utotoni nitaamua. Nikirudi utotoni nitasoma shule. Nikirudi utotoni nitaenda kwenye maisha ya aina fulani. Shida sio urudi utotoni, shida ni kiti kiko ndani. Kwa sababu Mungu akisema amesema, sio mwongo. I don't know kama kuna watu naongea nao. Sukuma mwanzo mbili, sikiliza hii shule itakusaidia. Sasa namna ya kupindua ni lazima ukubali kuhama. Sema kuhama. Sasa tunahamaje hapo Edwin? Biblia inasema unajua kilichokuwa kinamsumbua Ibrahim mpaka wanamuita tasa. Wakati nafundisha nikakwambia shida ilikuwa kwenye ardhi. Sasa nilishasema kwenye ardhi, maana yake kwenye ardhi kulikuwa na kiti cha ardhi ya kwao. Na kile kiti cha ardhi ya kwao kilikuwa kimeelekezwa kushikilia uzao wa Ibrahim. Ibrahim hatakiwi kuzaa kwa sababu kiti kimesema hakuna kuzaa. Hata akizaa mwanamke mwenye uwezo wa kuzaa, akishatua mikononi mwa Ibrahim atakuwa tasa, kwa sababu kiti kimekomandi hakuna kuzaa. Wawe mpeleke findo mwisho. Naongea na watu wananielewa. Hebu piga piga mwanzo mbili, sikiliza wewe hii shule. Kwani eti mama Rebeka alikuwa ni tasa? Nani? Sara alikuwa ni tasa? Ndiyo, sawa. Mama Sara alikuwa ni tasa.
Tasa alijulikana kuwa ni tasa. Lakini baadaye akaja kupata mtoto.
Akaja kupata mtoto. Wote mko sahihi. Sara ilijulikana na watu kuwa ni tasa, lakini Sara hajawahi kuwa tasa. Maisha yake Sara yote hajawahi kuwa tasa, wala Ibrahim hajawahi kuwa tasa. Mama, nitakufungua akili leo, utaelewa. Check. Maandiko anasema Mungu akamwambia Ibrahim, hatua ya kwanza, ondoka mahali unapokaa, mahali unapoishi, nenda mahali pengine napokuambia. Sasa Biblia inaeleza hivi, Alex anasema ondoka Kutoka kwenye nchi yako, kwenye nyumba ya baba yako, uende kwenye nchi ya ugenini, mahali hakuna baba yako. Ndio tafsiri yake. Nenda kwenye jamii nyingine ambayo sio watu wa kwenu, ni watu wengine. Sasa nini Mungu anachokitaka? Ni kupindua kiti. Anamhamisha Abraham kutoka mahali pa kwao, kutoka kwenye ardhi ya kwao, kutoka kwenye nchi ya kwao, kutoka kwenye mipaka ya kwao na anga la kwao, aende kwenye anga lingine, aende kwenye utawala na ardhi nyingine. Mtu mmoja seme amina. Wangapi wananielewa wanachokifundisha? So you have to shift automatically. Sasa zoezi la kuhama sio jepesi kama anavyosema, ni gharama. Kuhama mahali ambapo unajulikana kwenda sehemu isiyojulikana ni kazi, kwa sababu mahali unapojulikana unaweza kaenda kuomba unga na akakupa kwa sababu unajulikana. Kwenda sehemu ambayo hujulikani, hata ukipita vibaya unaweza kukusingizia wewe ni mwizi. Sukuma mtu mwambie, sikiliza gharama ya kuhama. Hivi hao watu wananielewa ninachokifundisha? Inua mkono sema, Bwana Yesu, nifungue akili nijue mambo haya. Praise the Lord. Hello. Kwa Mungu anamwambia Ibrahim, hama. Kwa hiyo anachokifanya, ondoka. Ondoka hizo hatua namna ya kuhama ziko kama hizo, ziko tatu. Hatua ya kwanza ni kuondoka uende, au toka nenda. Hatua ya kwanza ya kuhama. Hatua ya kwanza kuhama, ondoka uende, au toka uende. Huwezi ukahama without moving. Kwa mfano, wewe lazima uhame namna ulivyokuwa unafikiri, lazima uhame namna ulivyokuwa unatenda mambo, hasa baada ya kujua you have to move from a certain place to another according to the instruction of God. Okay, let me use my own example. Sikiliza nikupe mfano kwangu, nisikilize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kwa sababu alikuwa anajua ananiandaa nije kuwa mtumishi mkubwa, sio wa Mbeya. Unanielewa? Mtumishi mkubwa ikiwezekana wa dunia. Unanielewa? Lakini alikuwa anajua kwamba kiti cha familia yangu, kiti cha ukoo wangu kinaweza kunizuia kwa viwango vikubwa Edwin. Kwa Mungu alichokifanya ni kuanza kunihamisha, kunitenganisha na ile familia kwenye ulimwengu wa roho. Somebody say amen. Na wakati Mungu anafanya process ya kunihamisha, ninapohama haliwi jambo jema sana, linaweza kuwa ni jambo la machukizo miongoni mwa jamii inayonifahamu na watu wanaonifahamu. Sasa sisemi ukahame kama mimi nilivyohama, hapana. Nitakufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikashangaa tu, kuna season ilipita kwa maisha yangu, wamenisajili nikasome kwa watoto yatima. Kwa muda ule ulikuwa ni uharibifu na nini, lakini kitendo cha kunisajili tu kuwa mtoto yatima, ikisha neno mimi ni yatima, maana yake authority ya baba na authority ya babu yangu haina nguvu juu yangu kwa sababu mimi ni yatima. Unaelewa anachofundisha sasa? Kwa ile mamlaka, ile miungu ya kwao wakielekeza iende kufanya kazi, huyu mtu alishakataliwa, si wetu. Kwa maana yake nikawa isolated, I'm alone. Kwa hiyo ni mimi au chochote kitakachotokea, yule atakayetokea baadaye na kukubali kuwa baba yangu na kukubali kuwa kiongozi wangu, ana uwezo kuniconnect kwenye miungu ya kwao. Kwa hiyo kwa muda ule nilikuwa ni mwanamwali, nipo tu, atakaye time kuniposa ndo huyo huyo. Sema asante Yesu. Wangapi wananielewa? Kwa nikapita hivyo, nikatenganishwa hivyo. Lakini baadaye waliponirudisha nikajikuta tu nina nguvu ya kukataa kitu chochote wanachokifanya kwenye familia. Wale wenzetu na sisi wanaelewa. Kwenye familia za kwetu ilikuwa mtu akitokea akizaa mapacha Edwin, wanafamilia wote mnaitwa.
Alafu wanatenga maji, wanaweka madawa humo, halafu mnaimba nyimbo, wanawachapa na maji ya moto, mnaimba hivi. Wangapi walicheza hiyo ngoma? Anaitwa jamaa na hakuchapi mtu tu wa kawaida, anaitwa mtu mwenye nafasi fulani kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, aidha awe chief au awe ni mtu aliyeaminiwa kushika mamlaka ya chief. Na unaposikia chief sio mwonekano, chief ni kiti. Sasa kuna mtu mmoja akawa amezaa mapacha kwenye ile familia. Kwa hiyo wakaitwa, vitoto vyote vinaitwa, mnaambiwa haya imba wimbo, vinaimba vinaruka. Wanaimba wanachapa. Ghafla nguvu ikaja ndani yangu. Kimbia mbio zikuokoe. Nilifukuzwa Edwin kuliko unavyofikiri. Nilifukuzwa. Ule muda wanakuja kunikamata wanirudishe, lile zoezi lilifanyaje? Lilishapita, na wakaniambia hawezi kufanyishwa peke yake. Nilifinywa sana, lakini maumivu ya kufinywa hayafanani na maumivu ya kuwa connected kwenye miungu ya. Lazima tuondoke. Lakini kitu cha pili hapo hapo kwenye namna ya kupindua ni kufanya agano upya. Kitu cha pili ni kufanya agano upya. Mungu anamwambia Abraham, toka uende, si ndio? Toka uende, kwenye kile kitabu cha Mwanzo 12. Lakini pamoja na kwamba Abraham alienda, unaona kitu kingine kinafanyika hivi. Mungu hafanyi agano na Abraham unless Abraham amefanikiwa kuondoka. Na alipoondoka Abraham, hatua inayofuata Mungu anakuja tena kwa Abraham aliyeondoka, aliyehama, alafu anamwambia uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nitafanya agano na wewe. Nini maana yake? Tangu ile siku alikuwa anaondoka, aliondoka sawa, lakini alikuwa hana agano. Aliondoka akiwa bado ni Abraham. Ndio maana nikakwambia inawezekana kwa umeokoka na ni mtakatifu kabisa, lakini utakatifu hauondoi kiti. Asikudanganye mtu, mwambie mwenzio utakatifu hauondoi kiti. Kinachoweza kuondoa kiti ni process. Kuna process zinafanyika. Ndoa zinaondoa kiti kwa sababu kiti ni maisha ya sasa. Wokovu ni maisha ya baadaye, sio ya sasa. Hebu unaelewa? Kamuuliza Lazaro atakwambia Lazaro aliokoka. Lakini cheki, jamaa alichoka na alipitia maisha kiasi kwamba anakula makombo ya mbwa. Lakini mwisho wa siku alitua kwenye kifua cha Ibrahim, ni kwa sababu amechoka. Haleluya. Muulize mzee, utatua kwenye kifua cha nani wewe? Na kuna watu wanatumia maandiko hayo. Oh, kwa sababu Lazaro alikuwa ni maskini, akaenda mbinguni. Lazaro alitua kwenye kifua cha Ibrahim. Na kuuliza swali leo, Ibrahim alikuwa kwenye kifua cha nani? Eti mama, Ibrahim alikuwa kwenye kifua cha nani? Haujui. Ibrahim alikuwa kwenye kifua cha nani? Ila Biblia inasema Lazaro alikuwa kwenye kifua cha nani? Watu hawaelewi. Hebu geukia mtu mwambie sikiliza hii shule itakusaidia. Edward, wanaelewa watu? Look at me. Lazaro alipokufa akaenda kutua kwenye kifua cha Ibrahim. Lakini je, Ibrahim alipokufa alienda kutua kwenye kifua cha nani? Sasa kwa haraka haraka ambacho natakiwa ukijua ni hiki. Ina maana Lazaro alikuwa hana mahali pa kuwa. Na ndio maana ilikuwa lazima abane nafasi ya nani? Ya Ibrahim. Mahali tunakoenda huwa tunaandaa leo. Mbinguni tunakoenda hatuandai tukienda. Tukiwa hapa leo ndo tunaandaa mbinguni. Ukae wapi, uwe mtu wa aina gani? Na hauwezi kuandaa kama mazingira yako ya hapa ni mabaya. Yesu anamwambia Petro, duniani mara 100, mbinguni uzima wa milele. Ukiwa na 100 duniani ni rahisi kuandaa ule uzima baadaye ukaje. Kama nafikiri nakutania, nenda kaangalie maskini maisha yake yakoje na tajiri maisha yake yakoje. Nenda kaangalie maneno ya maskini, kaangalie maneno ya tajiri. Hawafanani. Maamuzi hata kutembea. Maskini kuna muda akitembea utafikia ameloana hata kama mvua haijanyesha. Ila sio wewe, mimi nafundisha.
Maskini anaweza kumlaumu yeye mtu yeyote na kuhisi huyu ndo kasababisha mimi sifanikiwi. Ukimnyima buku mbili atalalama mpaka anadiriki kusema wewe hauendi mbinguni, utafikiri yeye ni mwenyeji huko mbinguni. Umaskini ni mbaya. Mwambie jirani, umaskini ni mbaya. Mpige pige, mwambie kataa umaskini. Wangapi wananielewa wanachokifundisha? Watu wanaonewaga hata kwenye vikoba, kwenye viturano, sijui vidudu gani vya miaka hii ni maskini. Muwe na tajiri tu kwenye ubalozi wenu mmoja tu. Tajiri, wewe mwenyewe unafahamu kwenye kijiji chenu yule mtu ambaye ni tajiri. Unaisikia wanamsuta hajahudhuria vikao? Si unijibu tu. Yule waliyemsuta wakamsimamia na bango ni nani? Twende na wewe, twende na wewe, twende na wewe. Wewe onekana kwenye ubalozi, wanajua huna chochote ndugu yangu. Lakini kuna mtu yuko vizuri. Mkizungumza tu kidogo hamjafika mbali, anambia okay, mlisema mmefikia kule, mmefikia wapi? Tumepata mchanga, tuna tipa moja na tunatafuta matipa mengine mawili. Sasa okay, sasa hebu leta simu. Hello, naomba uwapelekee wale watu matipa mawili ya mchanga kwa sababu sina muda. Wanatoka pale baadaye kutukana, utasikia shikamo mama, wewe ndio shikamo mama. Unasema apostle anaongea kitu gani? Haya nayokuambia hata kwenye ufalme wa Mungu iko hivyo hivyo. Ndio maana kuna watu hadi wakifika mbele za Bwana anaweza akakoa tu kosa namna hii, alafu Mungu anasema unasemaje mwanangu? Lakini kuna mtu mwingine anaomba na garagara na binuka, Mungu anasema ni kama kuna kitu kinapiga kelele, sio kuna nini? Ni kutokana na nini unavyofanya. Sema nakataa roho ya umaskini. Piga kelele, sema nakataa roho ya umaskini. Asilimia kubwa ya watu nimekuwa nikiomba, nina experience. Unakutana na mtu unamwombea, yale mapepo anasema tulikabidhiwa na bibi yake tumlinde tumtunze. Unatufukuza, unataka sisi tuende wapi? Sasa unauliza bibi alikabidhi lini? Kumbe bibi kuna kipindi alikuwa na matatizo, akaanza kuzunguka kwa waganga wa kienyeji. Sikiliza nikwambie leo, giza hafukuzi giza. Shetani hamuondoi shetani. Ukiona shetani anamuondoa shetani, anachokifanya anaondoa shetani mdogo, anaweka shetani mkubwa. Hello. Sasa sijui kama mnanielewa. Mwangalie jirani yako, mwambie vipi rafiki yangu? Upo? Yesu atusaidie. Kwa hiyo kitu kingine ni kufanya agano. Na nitakuelekeza kule mbele tunafanyaje agano. Kitu cha tatu namna ya kuhama ni jina na macho. Kwenye kuhamishwa sasa, toka ondoka. Mbili, fanya agano. Tatu, jina na macho. Namaanisha hivi, nisikilize. Nachomaanisha ni hiki. Ukifanikiwa kutoka na ukakosa kufanya agano, unakuwa ni mtu aliyetoka lakini anayetumikia bado miungu ya kwao. Kuokoka ni kutoka ni mfano wa kuokoka. Kuokoka sio kumaliza matatizo. Kuokoka sio kumshinda shetani. Kuokoka ni kutengeneza mazingira uaminiwa na Mungu na uthibitishwe kama Lazaro. Lazaro alifanikiwa kutoka aende, akatoka. Mtu anapookoka anakuwa anahama kwenye familia yake, anaingia kwenye familia nyingine, familia ya Israeli. Sawa sawa. Sawa sawa. Mtu akishaokoka hivi, umenielewa? Unaposema namkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, maana yake sasa unahama kwa kina Ndendia, unaingia kwa kina Ibrahim. Umenielewa? Ndio maana mkikaa mkikutana wewe na Ndendia, Ndendia anakosa uhalali kwako, ila Ibrahim anapata uhalali kwako. Are we together? Sasa ili Ibrahim awe na uhalali zaidi Lazima pia ufanye nini? Agano. Cha tatu, lazima ushughulikie jina na macho. Watoto wengi wa Mungu tulishafanikiwa kutoka na kwenda, lakini kwenye agano bado, kwenye jina na macho bado. Amenitendea e, amenitendea e, nani nani? Ninaamini watu wananielewa.